Rasmi ya timu ya Online ambapo kumekuwa na mchezo mkubwa wa ufunguzi wa mashindano ya Ramadan Cup ya Vodacom. Bwana Boy, kwanza hii ni hongera ya Watanzania wote, lakini kwa nafasi kipekee naipa hongera Bodi ya Ligi kwa sababu nyinyi ndio walezi wa moja kwa moja ligi kuu pamoja na Championship pale pale nchini China. Nataka uniambie nini ambacho kimekuwa cha kipekee sana kwa Simba na Yanga kwenda hatua ya robo fainali ya mashindano haya kwa mara ya kwanza, na ni kipi kimetufanya tuwe bora kwenye mechi? Karibu sana na uandishi.
Kwanza taarifa yenyewe tu ni ya kipekee. Taarifa kwamba unakuwa ligi pekee yenye wawakilishi wawili kwenye hatua ya robo fainali ni taarifa ya kipekee. Lakini kipekee zaidi nadhani kwa klabu zetu ni namna ambavyo ushindani ndani ya nchi umeongezeka, kwa maana ubora wa ligi umeongezeka. Kuna siku tuliwahi kufanya mahojiano, ukaniambia bwana ligi bwana imeshuka, ubora wa ligi umeshuka, nikakwambia hapana, ubora wa ligi haujashuka.
Nikasema ukaniambia hapana. Bado.
Kuna wenzetu wamefanya jambo fulani labda kwa ubora zaidi yetu sisi, lakini sisi ligi yetu imeendelea kupanda ubora, na haya ndio matokeo ya kile ambacho nakueleza ile siku. Ligi yetu sisi imeendelea kupanda ubora, na ndio maana sasa hivi mataifa makubwa giants wale wamekaa pembeni na mwakilishi mmoja mmoja, alafu sisi Tanzania tuna wawakilishi wawili kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kikubwa kilichotokea kwenye klabu zetu ni jitihada. Huu ushindani ambao umezaliwa ndani ya ligi umezifanya klabu hizi kuongeza nguvu kwenye kutengeneza vikosi vyao. Wameongeza nguvu kubwa sana kwenye usajili, kwa maana kutafuta wachezaji bora, lakini wameongeza nguvu kubwa sana kwenye kutafuta wataalamu, kwa maana hapa nazungumzia makocha na wataalamu wengine wa kwenye benchi na mabenchi ya ufundi. Ukiangalia mabenchi ya ufundi ya klabu zetu sasa hizi ni mabenchi yenye thamani kubwa sana. Si tu Yanga na Simba, klabu zote za ligi kuu. Ukipita unaona kwenye mabenchi kuna watu bora, makocha wazuri wa ndani na wa nje. Sasa hiyo ni hatua kubwa kwenye maendeleo, na matokeo chanya ya hicho kitu ndio haya tunayaona. Kwa hiyo tukiri kwamba ubora wa hizi klabu zetu umeongezeka, lakini kwa sababu tunazungumzia kufikia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, tuseme ubora wa Yanga na Simba umeongezeka maradufu, na sasa hivi tunaogopwa. Si ilivyokuwa zamani kwamba klabu zetu zikienda kucheza na timu kutoka magharibi huko, basi tunajua akirudi amefungwa mabao matatu ndio tunamuona amejitahidi, kwamba tofauti na hapo ni mabao matano. Siku hizi Yanga anakwenda Uarabuni, anakwenda Misri, anakwenda Algeria, anakwenda Morocco, anarudi na matokeo. Simba anakwenda Morocco, anakwenda wapi, anarudi na matokeo bila shaka yoyote. Hayo ni maendeleo na ukuaji wa mpira wetu. Kwa hiyo ni jibu tu maswali yako mawili kwa kifupi ni kwamba sisi bodi ya ligi kama chombo cha klabu hizi tumefurahi sana, tumefurahia sana taarifa hizi. Ni taarifa za kipekee, taarifa nzuri, lakini pia tunazipongeza klabu zetu kwa namna ambavyo zimepambana kufikia mafanikio haya. Na kwa kifupi, kilichosababisha hiki ni ushirikiano wa wadau wote, wakiwemo klabu zenyewe kwa hicho ambacho nimekieleza, namna ambavyo wamejenga vikosi vyao, lakini bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitahidi kuhakikisha klabu hizi zinashiriki ligi ndani, lakini pia zinapata nafasi nzuri ya kushiriki michuano hiyo ya ligi ya mabingwa. Lakini mwisho wa yote niseme tu kwamba hakuna namna unaweza ukaacha kuzungumzia uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia, kwamba mimi sitaki kusema ni bahati, strategies tu, mipango, utekelezaji wa yale malengo ambayo walijiwekea kama shirikisho, si ndio? Yanakwenda kuzaa haya mafanikio ambayo tunayaona. Ni mafanikio ambayo sasa Watanzania wameanza kuyazoea, wanayachukulia poa, lakini mpaka wanaanza kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini kabla ya hapo ilikuwa klabu kushiriki hatua ya makundi tu ya ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa ni story. Yaani inakuwaje klabu ishiriki hatua ya makundi? Tulikuwa tunaishia huko awali, lakini tumekwenda makundi sasa imekuwa sio story. Sasa story ni robo finali. Robo finali yenyewe ukizungumza wenyewe wanakuambia robo finali is not a big deal. Tunataka kwenda nusu finali. Hayo ni maendeleo ambayo yamepatikana ndani ya kipindi hiki cha uongozi wake. Lakini uongozi wa Rais Karia TFF, kwa nini wanaongoza kwa burudani zote, kwa amani na kwa maendeleo haya tunayoyaona? Ni kwa sababu hali ya nchi na yenyewe imetulia.
Kwa hiyo pia tunaweza kuizungumzia sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba serikali yetu imeendelea kuwa karibu na tasnia hii ya mpira wa miguu. Sisi tunawashukuru sana, tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mtu wa boli, yani naweza nikasema hivyo, yani amekuwa mtu wa boli mpaka wale ambao mwanzoni tulikuwa hatufikirii kwamba inaweza ikafikia hatua hii. Yani sasa hivi hakuna mafanikio yote yale ya mpira wa miguu yanajadiliwa pasipo kuona jina lake ama uwepo wake. Tulikuwa tunaangalia mechi za mwisho za hatua ya makundi hapa. Tumeangalia mechi ya mwisho ya hapa nyumbani ya Young Africans kabla hawajasafiri. Tukaangalia mechi ya mwisho ya Simba kabla kumalizia hatua hiyo. Baada ya zile mechi kuisha, tuliona mafungu yanakuja pale. Yale mafungu kwa mtu ambaye ni mgeni ametoka huko nje ya nchi amekuja kuangalia ile michezo, anaweza kaona ni kitu ambacho ni leo kwa sababu hizi timu zimefuzu robo finali. Lakini sisi tulioko hapa tunamwambia kwamba hayo mafungu yapo sana. Lakini yanatoka wapi? Yanatoka kwa mama. Mama ameamua kwamba awe na mkono wake kwenye kila mchezo hii ya kimataifa. Awe na mkono wake kwa sababu yeye ni rais. Mchezaji anapoingia uwanjani anajua rais anasubiri matokeo ya huu mchezo ili atoe zawadi. Kuna namna yule mchezaji anajiona na deni. Imagine rais wa nchi analeta fungu uwanjani, anamtuma afisa wake, peleka hizi hela uwanjani. Timu ikishinda hizi hela ukazichukue, alafu zile hela zinarudi, timu haijashinda. Unaweza ukaona namna ambavyo wale wachezaji wanatoka pale, si tu kwamba wamepoteza mchezo, lakini wanaona walivyomwangusha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. So mchango huu unaweza ukauchukulia kama vile kwa sababu unatoka baada ya michezo lile fungu, unaweza usielewe, lakini kisaikolojia, mimi ni mwalimu, kisaikolojia mwalimu anapofundisha mbinu kwa ajili ya kujiandaa na mchezo husika, baada ya kumaliza pale yeye hana kingine cha kufanya. Hizo mbinu ili zitekelezeke vizuri zinahitaji akili ya mchezaji. Ndio maana mwalimu kuna wakati anaweza kukaa kwenye benchi pale hata dakika 40 hajainuka na mpira unaendelea, si ndio? Na akiinuka akakumbusha tu kitu akarudi kuketi. Kinachofanya kazi pale ni akili ya mchezaji, na akili ya mchezaji, akili ya mtu yote inabebwa kwa kiwango kikubwa na saikolojia. Sasa hili nililotoka kulizungumza ni jambo la kisaikolojia ambalo rais wetu amekuwa akiliingiza kwa wachezaji wetu, na wachezaji wanaingia pale wanafight, wanajua wanafight kwa ajili ya rais wao, wanafight kwa ajili ya nchi yao, wanafight kwa ajili ya klabu yao. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, aendelee kuweka huo mzigo. Tunaamini fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu, leg 1 inapigwa Benjamin Mkapa, Young Africans Sports Club mwenyeji. Leg 2 inapigwa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club mwenyeji.